Haya, Mombasa hoye! Wacha nione kama niko Mombasa. Mombasa hoye! Asante. Haya, nikubalie. Haya vijana, haya, asante, asante Mheshimiwa. Haya vijana, asante. Mheshimiwa Gavana Abdulswamad, Mama Gladys Wanga ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu cha ODM. Haya haya, ambia huyu sasa anyamaze. Nyamaza kijana. Haya haya, nimesikia. Asante. Mimi sijai kuja hapa na nyinyi mko na furaha nyingi sana bwana. Haya haya haya, asante. Sasa tusikizane. Asanteni sana. Kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru Mheshimiwa Nasir kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Mheshimiwa Nasir, wewe Deputy Party Leader mwenzangu, nataka nikushukuru kwa sababu ya kuleta huduma ya afya hapa karibu na Wanakongowea. Level 4, kina mama mko? Kina mama hai. Wanaume msikize tu niaulize kina mama hapa. Nyamazeni. Wanaume mnyamaze. Kina mama mpo? Niko na mambo tatu ya kina mama. Wanaume tu msikize tafadhali. Kina mama, hospitali hii inapokuja hapa, ya kwanza nataka niwaombe, ukishika titi lako angalia kama liko na uvimbe. Kama utapata liko na uvimbe, utakuja hospitali hapa uangalie kama ni kansa ina develop. Pili, hospitali kubwa kama hii level 4, kina mama msikubali wanaume kulala na wanawake wengi alafu ndio akuje kulala na wewe. Ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Kwa sababu mwanaume akilala na mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wewe sikiza hapa, huyo mtu ndiye analalanga na wengi, ndiye anaongea sana huyu. Huyu MCA huyu. Jamaa, huyu MCA ni Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wanaume tafadhali, najua kwamba dini yetu ya Kiislamu haina shida ya mtu kuoa bibi wawili mpaka wanne as long as unaweza. Lakini wanaume, kwa sababu ya ugonjwa wa cervical cancer unaambukizwa, kwa sababu unapata mwanaume analala mwanamke huyu huyu huyu, kitu kinaitwa pH, anabeba anapeleka kwa bibi yake. Ndiposa unapata wakina mama wengi wanakufa kwa sababu ya cervical cancer. Tafadhali ninaomba, kwa sababu nimeona kina mama wengi wakifa kwa sababu ya hiyo. Lakini hospitali hii ikiwa ipo, kina mama wataenda for early diagnosis. Ya tatu, kina mama, watoto wetu wasichana ambao wako na miaka 12 waende wawekwe shindano ya HPV, ndiposa wazuie mbeleni au ugonjwa ukitokea. Wanaume wako hapa sasa, kwenu nyinyi. Hospitali hii Mheshimiwa Nasiri ameweka, kila mwanaume unapokwenda hospitalini, tafadhali angalia level yako ya prostate. Kila mwanaume hata akiwa mdogo anakuwa na kitu kinaitwa prostate. Kwa hivyo wewe mwanaume, sio lazima uende upimo, unatolewa tu damu inapimwa.
Inaonekana level yako. Kwa hivyo kila mwanaume amefika miaka 40 kwenda hospitalini uangaliwe ya PSA, uone level ya prostate. Hospitali hii ambayo Mheshimiwa Nasiri amejenga ama ametarajia kujenga itasaidia watu wetu. Sitaki kusema mengi. Mheshimiwa seneta amesema mambo hapa na lazima nimjibu. Wewe seneta, unajua wewe ni rafiki yangu. Mimi ni deputy party leader wako. Sisi kama magavana hatuna shida ya kuja katika seneti kwa sababu devolution sisi wana ODM ndio tumesimamia. Ninaomba, najua kwamba viongozi wa Senate na viongozi wetu katika council wanapatana na tutakubaliana vile vya kurudi kuingia katika mikutano ile. Mwisho, huyo sasa wachana na yeye, huyo anaonekana ni mwizi. Mwambie mahali tuko hawezi leta mchezo. Amna namna gani? Jua wengine sisi ni watu wa Nairobi, kwa hivyo tunaelewa hii biashara. Mwisho, sisi kama chama cha ODM, sisi kama chama cha ODM tumesema tutasimamisha viti zote za uchaguzi, ikiwa MCA, ikiwa mbunge, ikiwa seneta, ikiwa gavana, ikiwa rais, tutasimamisha. Na baada ya kusimamisha, tutaongea na wenzetu ambao tunafanya pamoja na wao kazi. Mheshimiwa Gavana, nataka niseme mimi niko tayari kushirikiana na wewe kwa masuala ya Mombasa haya, tuhakikishe kwamba tumeleta watu wetu pamoja. Vijana oye! Vijana oye! Kina mama hai! Mimi kama deputy party leader, yale ambayo Baba Raila Amolo Odinga alisimamia kwa kutetea haki za wananchi wa Pwani na Kenya mzima, mimi niko katika mstari huo. Tutasimama na tuhakikishe kwamba kazi imefanyika. Kwa hayo mengi, mimi nataka niseme nishukuru sana Mheshimiwa Nassir, congratulations wabunge, chama nimeona wako hapa, ndugu yangu Ben Simba, mama kutoka Migori, MCS. Kwanza kuna yule wa kelele sana, ni leader, ni leader. Nashukuru sana Mama Gladys, asante kwa kuwa pamoja. Asanteni na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana.
Nataka niseme hivi, msiwe na wasiwasi. Hapa tuko na vijana wengi ambao tunahakikisha kwamba kila kitu iko. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, sisi tunafanya kazi vile ilivyo. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana, asanteni sana viongozi. Thank you so much, Your Excellencies. Na tumefikia mwisho wa shughuli yetu ya leo.